Sana kwa majina ni Last AK kijana Oscar Sudi. So leo nataka niko na furaha mingi sana, ingawa mimi bado sijasaidika, but niko na furaha mingi sana. Tumeona kuna pastor amejitokeza hapa Kenya, anaitwa John CW, pastor kutoka maeneo ya Murang'a. Nimeona pastor amesaidia watu wengi sana hii Kenya, na hao wenye amesaidia hata si kabila yake. Pastor amesaidia watu wengi sana. Pastor amesaidia Nuru Okanga, si kabila yake. Pastor amesaidia Kamau wa Kisumu, si kabila yake. Pastor amesaidia Moshi Wanawa, si kabila yake. Pastor amesaidia Songa Songa, si kabila yake. Pastor amesaidia watu wengi sana na asaidii kabila yake. Songa Songa si kabila yake. So kumaanisha huyu pastor si mkabila. Huyu pastor anajali maslahi ya vijana. Na mimi nataka nikushukuru sana pastor, nataka nikushukuru sana. Umesaidia watu wengi hapa Jacaranda. Umefanya kitu hata wanasiasa hawezi fanya. Umesaidia vijana. Sahii Kamau wa Kisumu ako na nduthi, ako na pikipiki yake. Courtesy of John CW. Nakushukuru sana. Juzi after tuliona alipea Nuru Okanga mpaka mavitabu, lori imejaa. Nuru Okanga sahii ako Mumias, Orera Ward. Anagawa watoto shule, anagawa watoto vitabu shule. Ha? Hao ndio pasi mnataka Kenya hii. Amekubali kupea hadi Oscar Sudi, amekubali hadi kupea Nuru Okanga makanta mbili za kucampaign 2027 kama MCA wa Orera Ward. Ha? Anapea Sudi, anapea Nuru Okanga mabasi mbili, kanta mbili za kucampaign 2027. Za kucampaign. Hao ndio mapasi tunataka Kenya hii. Amebaia Songa Songa vitu mingi sana. Amepea Songa Songa stock. Amebaia Moshi wana wa kamera. Hao ndio pasta tunataka Kenya hii. Pasta wenye wanasaidia watu. Wachana na wale pasta wengine. Na mimi pasta mwenye naamini tu peke yake ni John CW. So mimi nalikuwa na kuomba John CW pamoja na Ngothe wa Mngothe. Mimi nilikuwa nawaomba Ngothe wa Mngothe, mimi nilikuwa na kuomba kwa heshima na taadhima. Tuko na kijana mwingine hapa jacaranda, ni mtu wa media. Media yake inajulikana kama True Point Kenya News. Media yake inajulikana kama Truth Point Kenya News. Kijana anafanya tuna trend hapa Jacaranda. Ametusaidia sana hapa Jacaranda. Amefanya sisi kama watu wa content tuna trend. So mimi nilikuwa nakuomba Ngothe wa Mngothe pamoja na John CW. Tafadhali baia huyu kijana kamera. Huyu kijana ana kamera. Kamera yake ako na simu, lakini simu yake ikifika usiku huwezi mulika vizuri. So mimi nilikuwa nakuomba John CW, tafadhali baia huyu jamaa kamera. Tafadhali John CW pamoja na Ngothe wa Mngothe. Kama Ngothe wa Mngothe unaweza ambia pastor. Unaweza fika, juu unajua wewe unaweza fika kwa pastor rahisi. Wewe na pastor mko karibu. Ngothe wa Mngothe, mimi nilikuwa nakuomba hivi. Tafadhali baia huyu kijana kamera hapa. Huyu kijana anafanya tuna trend hapa Jacaranda. Ako na simu lakini ikifika usiku simu yake haiwezi mulika. So mimi nilikuwa nakuomba tu baia huyu kijana kamera peke yake. Ana juu ako na ambition ya kujenga studio. Huyu kijana ako na ambition. Sasa hii after kumbaia kamera, kijana atatafuta nyumba, aweke kwa studio yake. So sisi tutakuwa tunaenda tu pale kuhojiwa. Tutakuwa tunaenda tu pale kufanya interview. So Ngothe wa Mngothe na John CW mkishirikiana, mkuje mtusaidie hapa Jacaranda. Namba hiyo huyu kijana wa Truth Point Media Kenya News camera. Kila kitu itakuwa sawa. Na John CW, ingawa mimi bado hujanisaidia, lakini najua siku moja, juu God's time is the best. Wakati wa Mungu ndio itakuwa sawa. Na Mungu akikubali, najua siku moja utaniita. Pia mimi nikuje kwa ofisi yako. Ndugu yangu akipata, nafurahia. Wakina Moshi walipata, siwezi ona vibaya juu wao ni ndugu zangu hapa Jacaranda. So mimi nakuomba pastor, tafadhali, tafadhali kwa heshima na taadhima, kuja hapa Jacaranda, ongea na Ngothe wa Mngothe, akuje saidie huyu kijana anunue kamera. Juu ni mtu wa media, lakini simu yake ikifika usiku haiwezi mulika. Na ukifanya hivyo, na mimi nakuomba unialike kwa kanisa yako pastor, nakuomba tualike kwa kanisa yako tukuje tuombe na wewe. Kama kesho ni Sunday, sikuje utualike hata siku moja tukue kuje kwa kanisa yako pia sisi tuone unaomba wapi. Utupe baraka. Utupe baraka pastor, na kuomba tualike kwa kanisa yako. Na ukifanya hivyo, mimi nitaendelea kukushukuru, na wewe ndio pastor mwenye mimi naamini tu Kenya peke yake Kenya hii.
Asante sana.